Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Ofisi yetu, ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais, inaunga mkono juhudi za viongozi wetu ili kuhakikisha.
Sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, tukaona tuandae mpango maalum wa kuirejesha Zanzibar ya kijani.
Sisi tumeamua kuirejeshea miti kama hii. Tumepanda na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Hili ni eneo la bustani ya Mwanyanya ambalo liko chini ya idara ya misitu Zanzibar. Panakuzwa miche mbalimbali, miche ya matunda kama hii hapa unavyoona ni miparachichi, inafanya vizuri sana Zanzibar, huwezi ukaamini. Miparachichi hata kwa mtaani nimeona mingi tu, lakini kuna miti ya biashara kama misaji, kule kwetu tunaita tiki, ni maarufu sana. Zanzibar Kijani inawezekana. Hii ni kampeni ambayo inafanyika hapa Zanzibar kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kupanda miti, kuhuisha yale maeneo ambayo yaliharibiwa, ukiacha miti ya mikoko, lakini miti mingine ya matunda. Kuna miti ya matunda ya asili hapa Zanzibar kama mitofaa, midoriani, kuna miti ya asili ambayo inatumika kama madawa, inatumika kama viungo, yote inakuzwa hapa. Baadaye kuna taratibu zinafanyika, wananchi wanapatiwa, wanaenda wanaipanda. Tutafahamu zaidi kuhusiana na Zanzibar Kijani. Mimi ni Anna Peter, Tanzania Kijani, Zanzibar.
Kwanza tupate ufafanuzi kuhusu kampeni ya Zanzibar Kijani kutoka kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Harusi Saidi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais imeandaa mpango maalum wa kuirejesha Zanzibar ya kijani katika hali ya uhalisia wake. Kiingereza tunasema Green Legacy Program. Programu hii tumeiandaa kwa ajili ya sababu maalum. Zamani Zanzibar ilikuwa na hali ya mandhari ya kijani, ilikuwa na hewa nzuri safi, ilikuwa na mandhari nzuri ya miti ambayo wazee wetu walituachia. Lakini ukiangalia Zanzibar sasa, sehemu nyingi miti imepotea, sehemu nyingi ile kijani hasa yenye mvuto wa kijani ambayo ilisababisha iitwe Zanzibar ya kijani, visiwa vya viungo, haipo tena. Sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, tukakaa tukapanga tutafanya nini ili tuirudishe Zanzibar katika hali ya uhalisia wake wa zamani. Tukaona tuandae mpango huu maalum ambao tumeuita Green Legacy Program, Zanzibar Green Legacy Program. Na kwa bahati nzuri umeshaanza kazi kwa sababu umepokelewa kwa mwamko mkubwa na wananchi, lakini umepokelewa kwa mwamko mkubwa na taasisi mbalimbali, taasisi za serikali, taasisi binafsi, NGOs pamoja na mashirika. Wametupokea vizuri kwenye huu mpango. Tumeshaanza kuwaelekeza kupanda miti na imeshaanza kupandwa katika kisiwa cha Pemba na hapa katika kisiwa cha Unguja, kwa sababu Zanzibar ni visiwa viwili, kisiwa cha Pemba na kisiwa cha Unguja. Kwa hiyo katika visiwa vyote viwili tayari huu mpango umeshaanza kutekelezwa, na kwa bahati nzuri kila ukiuangalia mipango yake ni mpango ambao unatekelezeka. Kwa hiyo tumo katika kutekeleza mpango huu wa kuirithisha na kuirudisha Zanzibar ya kijani. Tumejiandaa, ipo miti katika nasari mbalimbali za serikali na za watu binafsi, lakini pia tunaendelea kuhamasisha watu binafsi na taasisi mbalimbali ziendelee kupanda vitalu, kuweka vitalu kwa ajili ya kutekeleza hii program. Hii program inategemea kupata uhamasishaji mkubwa kwanza wa wale watakaotengeneza vitalu, lakini pili kwa wale ambao watajitokeza kupanda, lakini tatu wale wale watakaopanda kuhakikisha wanaitunza na kuilinda ili iweze kusimama. Kuna mashirikiano mazuri sana na Wizara ya Kilimo, Idara ya Misitu, kwa sababu utaalamu wote wa upandaji wa hii miti niseme karibu 50% tunaipata kwao. Si yetu ni mazingira, lakini mti gani tuupande wakati gani katika maeneo gani, ni wao watu wa misitu ndio huwa wanatoa maelekezo hayo. Lakini hata vitalu vya hii miti pia wao ndio wanavishikilia. Kwa hiyo wametuahidi kwamba wataendelea kuhamasisha katika sekta yao ili vitalu viendelee kudumishwa, kuimarishwa na sisi tuweze kuitekeleza vizuri. Kwa hiyo kwa ufupi tuna mawasiliano mazuri, tuna mashirikiano mazuri na tunategemea kufanikiwa kupitia programu.
Tukirudi hapa kwenye kitalu cha Mwanyanya, msimamizi mkuu wa kitalu hiki Anaeleza kuhusu uzalishaji wa miche ya miti kwa ajili ya kuifanya Zanzibar kijani.
Tunazalisha miche kutokana na malengo ambayo tunapangiwa na idara ya misitu, lakini mara nyingi tuna malengo ambayo tunazalisha ni kuanzia 200,000 na kuendelea. Na katika kila mwaka tunazalisha miche ya misitu na miche ya matunda. Miche ya matunda tunazalisha kwa ajili, lengo zaidi ni kwa ajili ya kuwasaidia jamii kwa kuwauzia kwa bei rahisi, ili mradi kuweza kuwafanya wao kuwa na hamasa ya kuja kununua. Lakini miche ya misitu tunazalisha miche ya misitu kwa ajili ya kupanda katika hifadhi zetu za serikali. Katika kiwango ambacho tunazalisha miche ya matunda kinakuwa ni kidogo tofauti na kiwango cha miche ya misitu, kwa sababu katika hifadhi zetu zinahitaji miti asili ambayo tayari imeanza kutoweka ndani ya Zanzibar ama Tanzania kwa ujumla. Hivyo tunakuwa na wingi wa miche ya misitu na kiwango kidogo cha miche ya matunda ambacho tunasaidia wanajamii kuja kununua. Lengo na mazumuni ni kuweza kuwafanya wao waweze kuamka katika zoezi zima la uhifadhi na upandaji wa miti katika mazingira yao ya nyumbani. Katika kipindi cha miaka ya nyuma ambapo kitalu cha misitu kilikuwa kikisimamiwa na mradi wa FINIDA, awali walikuwa wanatoa miche bure, na kwa uzuri zaidi walikuwa watu wanapata miche wanapelekewa huduma mpaka katika maeneo yao wanapoishi kupitia tunaita zile branch zile, kupitia wilaya wanapelekewa miche kwa ajili ya kupewa bure. Lakini baada ya kipindi fulani ikaonekana kabisa kwamba ile hamasa ya watu kuweza kupanda kuchukua miche imekuwa ni kubwa, lakini katika uhifadhi na upandaji imekuwa ni ndogo. Baada ya kufuatilia kufanya survey katika maeneo tofauti ya ile miche ambayo tumeitoa, tumegundua kwamba watu wanachukua miche kwa wingi, lakini hatuoni katika ule upandaji. Kwa hiyo tukaona kabisa njia mbadala tujaribu kuwauzia kwa bei rahisi, at least walau waone uchungu wa ile pesa yao. Lakini pia katika hiyo bei rahisi ambayo tumeuzia, idara ya misitu ama Wizara ya Kilimo kwa ujumla imeweka bei rahisi sana, ambapo kwa kila mche mmoja ambao unaatikwa katika kifuko cha nchi 6 unauzwa kwa shilingi 500, na mche ambao unaatikwa katika kifuko cha nchi 3 unauzwa kwa shilingi 200. Hiyo pia kidogo ikafanya watu wakapanda miti mingi, na kwa sababu tulikuwa tunazalisha miche ya matunda na miche ya biashara ya commercial kama mivinche pamoja na acacia, hizi zinawasaidia kwa ajili ya kuuza zile nguzo za kujengea pamoja na kuni. Kwa sababu katika serikali tunakuwa na ile hamasa ya kuweza kuwashajihisha jamii namna gani ya kuweza kupanda, na ndio maana tukawa tunawapa miche bure. Lakini baada ya kuona kabisa tunawapa miche lakini hawapandi ama wanapanda lakini hawashughulikii, tukaona serikali ikaona kutokana na changamoto hii inabidi tuwauzie, kwa sababu serikali inagharamika, inatumia pesa nyingi sana. Serikali imeajiri wafanyakazi, serikali inatumia udongo, inatumia mbolea na halikadhalika vile vile inatumia muda. Mche unakaa, mche ili kuweza kufikia muda wa kuweza kupandwa at least walau ufike mwaka mmoja na miezi 8, huo utakuwa ni mche kabisa ambao kwamba unaweza kukaa na vile vile usife. Lakini sasa kwa kipindi hicho chote miche inashughulikiwa, watu wanapoteza muda, lakini bado mtu unampa mwanajamii mche kwenda kupanda, lakini anaenda kutupa. Kwa hiyo serikali ikaona kutokana na hii changamoto ambayo tunayo na kuweza kuwafanya watu wahamasike, basi bora waone uchungu na ile fedha yao ndogo ambao wanaitoa. Kwa hiyo kiwango cha awali ambacho kimeweka serikali ya kununua mche ni shilingi 500, lakini kwa sasa hivi bado pia tunaona hamasa imekuwa ni ndogo zaidi, tutaongeza walau bei kidogo iwe shilingi 1000. Kwa sababu hii sasa hivi Zanzibar tuna namna tofauti, tuna sherehe tofauti ambazo tunatumia, na sherehe hizi mara nyingi sana tunahusisha zoezi la upandaji wa miti. Lengo na mazumuni ni kuweza kuifanya Zanzibar au Tanzania kwa jumla kuwa ya kijani. Na kipindi cha nyuma Wizara ya Kilimo kupitia idara ya misitu tulikuwa tunazalisha miche ya mikarafuu mingi sana na tulikuwa tunatoa bure katika kila shehia. Lakini baada ya kufanya survey pia tukaona kabisa zao la karafuu ni zao pendwa na ni zao ambalo linapelekea mapato makubwa ndani ya Zanzibar. Lakini kwa nini kila siku tunazalisha miche mingi lakini tuna amount ya karafuu au ya kile kiwango ambacho kinazalishwa kimekuwa ni kidogo. Pia baada ya kufanya survey katika wale watu ambao tumewapatia ile miche, tumeona kabisa ile namna ya kupanda hawafahamu, namna ya kuweza kuhifadhi na kutunza ile miche hawafahamu. Hivyo basi tumeona tupunguze kidogo ile amount ya kuwapa ili tuangalie kile kichache tunachowapa wanakizalisha na wanakishughulikia kwa namna gani.
Hapa tunakuza miche ya aina tofauti, tunakuza miche ya matunda ikiwemo miparachichi, michungwa, midimu, michenza, miembe, mitufaa, mibirimbi, lakini pia tunakuza kwa mfano kama mipensheni, miche ya biashara ikiwemo mipensheni na miche mingi ya matunda kiuhalisia. Na kwa miche ya misitu tunakuza mitondoo, ambayo mitondoo mara nyingi ni miti ambayo inatumiwa sana na kima. Lakini pia tunaotesha miti ya asili ikiwemo mibura, ikiwemo migerenge, ikiwemo albizia hizo ambazo tunaotesha pia. Lakini pia tunaotesha misaji ambayo miti hii sana sana inatumika kwa ajili ya biashara zaidi. Lakini pia tunaotesha misena, miti mingi sana ya kiuhalisia tunaotesha katika nasari. Almost ni species hazipungui species 50 na kuendelea. Mfano huu mche wa mparachichi kama tunavyoona, huu kwa mpaka sasa hivi una mwezi mmoja na wiki mbili. Una mwezi mmoja na wiki mbili, na mpaka kufikia kupanda kwake na kuweza kuvuna matunda unachukua miaka 3 kutokana na hali yetu ya miaka 3 mpaka 4 kutokana na hali yetu ya Zanzibar sasa hivi. Katika nasari kuna vitu vya msingi sana ambavyo vinatakiwa ili mche uweze kuota. Jambo la kwanza la msingi, kunatakiwa udongo ambao una rutuba, lakini pia kunatakiwa mbolea ambayo inaweza kuchanganywa na udongo na kuweza kuatikia mbegu. Lakini pia lazima tupate mbegu ambazo zimekomaa. Mbegu ambazo zimekomaa zitafanya ile mbegu iweze kuchipua kwa haraka sana, lakini pia mti wako uweze kuja ukiwa uko imara. Kwa hiyo katika namna ya kuweza kuotesha, kawaida tunatafuta mbegu katika sehemu tofauti. Katika sehemu tofauti tunatafuta, tunazifanyia extraction, yani kama ni kuzichambua tunachambua mbegu, lakini kuna zingine ambazo tunazianika, kuna zingine ambazo tunazipasha kidogo kwa maji ya moto ili zifanye germination ya haraka sana. Lakini katika uoteshaji kuna namna mbili ambazo tunafanya. Wakati tunafanya ile tunaita seed bed, tunatia katika kitalu mama, tunaweka mle, alafu tukitoa mche unapotoka tunaenda kuweka katika kifuko. Lakini pia tuna ile direct sowing ambayo tunasia mbegu katika vile vifuko moja kwa moja. Kwa hiyo njia nzuri zaidi ambayo tunatumia na inakuja kwa haraka inafanya vizuri ni ile ya direct sowing. Unachukua mbegu na kuweka kwenye kifuko, kwa sababu mche umetoka hukufanyia disturbance yoyote, unatoka katika hali nzuri zaidi. Kwa hiyo ili mche ukue katika hali ya uimara, maana yake lazima tuandae mazingira mazuri ya kuchanganya udongo, ya kupiga vifuko. Lakini ili mche ukuje vizuri bila kuwa na hitilafu yoyote, lazima vile vifuko tuvimwagie maji kwa wiki moja ili iweze kutoa magugu, maanake kile kilichomo cha uchafu kiweze kutoka, uweze kukitoa, alafu unaweka mbegu yako au mche wako ambao umeutoa katika seedbed na kuweza kuweka, unakuja katika hali nzuri sana.
Pia mkurugenzi wa idara ya misitu Zanzibar alinieleza kuhusu mpango wa kuhamasisha upandaji wa miti ya asili ya Zanzibar ambayo ipo hatarini kutoweka kupitia kampeni ya Zanzibar Kijani.
Huu mti kwanza ni mti wa matunda. Kama ukichukua jani lake ile, ukisikia harufu yake, ni jamii moja na mwembe, ni family moja na mwembe. Kwa hivyo ni mti pori, lakini ni mti wa matunda, matunda ya porini ambao kwa yanasaidia sana kurutubisha. Sisi tumelelewa kula matunda ya porini tulipokuwa wadogo. Ukitoka shule unakwenda maporini unakula. Moja matunda tulikuwa tunakula ni kutokana na miti kama hii. Imepotea sana kutokana na ukataji mkubwa unaotokea kwa ajili ya mambo mbalimbali misituni. Sisi tumeamua kuirejeshea miti kama hii. Mwaka nafikiri mwezi wa Disemba iliyopita tumepanda na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Isidori Mpango, tumepanda naye na tukamwelezea historia ya miti hii na akataka tumpatie. Tumempatia karibu miti mitano, akachukua kwenda kupanda nyumbani kwake. Miti hii matunda yake watoto wanayapenda sana. Sisi hapa kwetu ipo tokea inaanza matunda hayajapea basi wana. Lakini jina jingine mti huu unaitwa pilipili doria au mtikiza, kwa maana ya kwamba ukienda hapa chini unaona shedi iliyopo ni ya kutosha. Plani yetu ni kuipanda barabarani kuhakikisha inatoa faida za kimazingira, faida za matunda, lakini pia na biocooling ya mji wetu. Hii miti ipo kwenye vitalu vyetu na inapatikana kwa urahisi. Ukienda kwenye kitalu cha Mwanyanya, ukienda kwenye kitalu cha Kibele, ukienda kwenye kitalu chochote cha idara ya misitu utaikuta miche yake. Pia kwenye mpango wa kurudisha urithi wa kijani kutakuwa na program maalum. Just watu watakuwa wanakuwa recorded kwenye nani anajulikana anaenda kupanda wate, anautunza vipi, watu watapewa miti kupanda kwa utaratibu uliopo.
Mbali na mti huo, pia nikiwa kwenye kitalu cha Mwanyanya nilionyeshwa miti mingine ya asili ambayo ipo hatarini kutoweka. Hivyo idara ya misitu Zanzibar wanafanya juhudi kuzalisha miche yake.
Mikaaga inaingia katika miti ya asili ambayo kwa sasa hivi inapotea kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunachukua jitihada hizi kuweza kuirejesha. Lakini pia ukiachia mikaaga kuna kwa mfano kama mwavi, Erythrophleum shuvalens ni miti ambayo pia imepotea. Mibura vile vile ni miti ambayo inapotea kwa kiwango kikubwa. Kuna hizi vitex ambayo ni mifuu inapotea kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo miti hii tunachukua hamasa ya kutafuta mbegu kwa namna yoyote ili mradi kuweza kuirejesha. Mizambarau pia ni miti asili ambayo tayari inapotea kwa kiwango kikubwa sana. Miharita, mipipidoria pia, haya yote ni miti ambayo tunaipenda, lakini kwa amount kubwa sana katika ardhi yetu ya Zanzibar imeshapotea. Kwa hiyo tunachukua jitihada ya kuweza kuirejesha kuweka katika asili yake. Miti asili ambayo inakaribia kupotea tulizungumza, iko mingi sana Zanzibar sasa hivi. Kuna kama hii migerenge hii inapotea sana.
Ilikuwa inatumika vipi kipindi hicho?
Kipindi hichi hii ni miti tu ya asili ambayo ipo katika coral area, maeneo ya Kiwengwa. Lakini kutokana na ule uvamizi mkubwa sana wa yale maeneo, kujenga mahoteli na vitu vingine, watu kukata viwanja na maeneo mengine, sasa hii zaidi wanakuwa wanaitoa kwa sababu inakuwa ni kama shrub, ni kama vichaka. Kwa hiyo na haipatikani maeneo yote. Kwa hiyo ni kule tu, na ndio maana tukasema at least walau turejeshe katika maeneo yetu ya hifadhi na zile sehemu za jirani ya yale maeneo.
Na unachukua muda gani kuota sasa?
Huu mpaka sasa hivi hapa ulipo una miezi miwili tu tangia tuoteshe, lakini mpaka kuweza kufikia katika hali yake ya kawaida unachukua mwaka mmoja.
Kwa hiyo inakuwa haraka haraka.
Unakuwa haraka, hauna shida.
Haina shida.
Hauna shida. Halikadhalika hii hapa pia ni miti ambayo ya maweni. Hapa kuna jamii ya mikaaga na mijoma. Hii ni miti ambayo asili yake inakaa katika sehemu za mawe. Na kuna baadhi ya maeneo kuna misitu ambayo kuna misitu ya aina tofauti. Kuna misitu ambayo inakuwa na miti ya shrub mingi sana ambayo almost ni mita 6 na kuishia hapo. Kwa hiyo hiyo ni misitu kwa mfano ipo katika maeneo ya mawe mawe. Kwa hiyo na miti yake zaidi inakuwa ni miti kama hii hapa, mikaaga, mijoma ndio miti yake. Huko ukiwa mwembe na miti mingine haifanyi vizuri. Sasa tunapoitoa hii moja kwa moja, maana yake tayari tunaweka jangwa katika yale maeneo. Kwa hiyo tumesema tuizalishe kwa kiwango kikubwa, at least walau watu waweze kuona kwamba maeneo ya hifadhi bado yanaendelea kuhifadhiwa.
Mfano mikaga nimeambiwa una matumizi mengi sana huko kijijini, wana imani zao za asili, wanatumia katika tiba za asili, inatumika kwenye chai. Sasa itafanya juhudi gani kuhakikisha kwamba angalau kila mtu anakuwa nao?
Huu mkaaga bado tunatoa elimu kwa jamii kupitia mashule, lakini pia tunatoa elimu kwa jamii kupitia katika vikundi vya uhifadhi, lakini hata wale wamama ambao wanaweka vikundi vya kujikopesha pesa na vitu vingine, wale pia tunawapa hamasa, wakifika wakipewa elimu zingine za mikopo na mambo mengine, na sisi tunachukua nafasi ile kuweza kuwafahamisha miti ambayo imewazunguka na faida zake. Huu mkaaga ni mti ambao unatumika kwa chai na majani yake. Kuna mti mmoja unaitwa Allspice, manake ni mti ambao unafanana na, lakini pia mkaaga huu ni dawa pia, ni dawa ya pressure. Wale ambao wana pressure ya kushuka, wanapochemsha majani yake kwa muda kama dakika 5 tu, wanapokunywa ile pressure inakuwa katika hali nzuri. Sasa hii ni miti ambayo ni dawa, ni miti ya asili, lakini bado inapotea kwa nguvu kubwa sana.
Inachukua muda gani kukua?
Hii kidogo ukuaji wake uko very stunted, ni mdogo mdogo sana. Mpaka kufikia katika mti wa kawaida unaweza ukachukua hata miaka 2, miaka 3.
Mti mwingine ambao nasikia una thamani kubwa sana Zanzibar ni mangostini. Nao mna mpango gani wa kukuza miche yake?
Miche ya mangostini katika tulitoa elimu kwa watu ambao wana nasari binafsi, ambapo wale wanaotumia ule mti kwa kufanya biashara. Lakini tumejaribu kuotesha katika nasari zetu za serikali, lakini bado ni kwa sababu ni mti ambao unakuwa katika ukuaji mdogo sana, unachukua muda mrefu sana. Na kwa hapa kwetu sisi tumejaribu kuotesha, lakini haikuwa mingi sana. Germination yake kidogo ina tabu, lazima ukae utulie, lakini ni miti ambayo kwa sasa hivi inapotea. Na Zanzibar ni miti ambayo ina soko sana. Yes, kwa hiyo tutachukua jitihada hiyo kuweza kuona kwamba wale nasari binafsi tunawapa elimu zaidi ya, kwa sababu inapokuwa kwao tayari sisi tumehifadhi kwa ujumla.
Midoriani?
Hata midoriani pia ni miti ambayo ina thamani sana kwetu sisi, na sasa hivi ni miti ambayo inapotea kwa nguvu, kwa sababu midoriani sana sana inapatikana kanda ya kati hapa Zanzibar, maeneo ya Dole, maeneo ya Kianga ndo maeneo ambayo midoriani ipo mingi sana, maeneo ya Mwera kwa hapa Zanzibar. Kwa hiyo na ni miti ambayo ni mikubwa. Sasa hivi maeneo mengi yamehamiwa, Kwa hiyo mtu anaona kabisa kutokana nimekaa katika eneo langu na huu mti mkubwa unaweza kuniletea athari, anaomba nafasi ya kukata. Lakini kwa sasa hivi tumeacha hiyo, tumejikita zaidi katika kuhifadhi miti ya asili, na ni miti ambayo tunaitunza kwa nguvu kubwa, kwa sababu doriani lina thamani sana kwetu sisi Zanzibar. Of course, doriani moja inauzwa 6,000 mpaka 10,000 yakiwa yamepotea. Lakini pia hata mifuu pia. Mifuu ni miti ambayo almost inapotea na ishapotea kiuhalisia. Kwa sababu ni miti ambayo ukimuuliza mtoto wa 2000 fuu ni nini hawezi kuzifahamu. Lakini kwa mtu wa zamani kidogo anajua fuu matunda yake yakoje na utamu wake ukoje. Kwa hiyo ni miti ambayo ni mizuri sana na matunda yake ni mazuri. Mishokishoki pia ni miti ya kibiashara. Zanzibar ukitoka karafuu unakuja hiyo shokishoki. Kwa sababu ni miti ambayo ni miti ya msimu, ni matunda ya msimu, lakini ni miti inafanya vizuri Zanzibar, hasa hasa kanda ya kati, Mwera, Kianga, hayo ni maeneo mazuri sana kwa ajili ya uoteshaji wa mishokishoki. Kwa hiyo of course ni miti kwetu sisi ni miti ya thamani sana. Mtufaa hapa kwetu sisi Zanzibar, mtufaa ni kama apple. Ni miti ambayo ina thamani sana na ni miti ambayo inapanda katika nyumba nyingi sana, wanapendelea mtufaa. Na miti hii sana sana sisi hatuizalishi kwa mbegu, tunafanya ile air layering, tunakata alafu tena tunaotesha, alafu tena tunawapatia jamii. Lakini hii ni miti ambayo ya commercial zaidi tunauza. Na kwetu sisi mchi mmoja tunauza shilingi 3,000 tu. Lakini of course, lakini ukienda katika nasari za nje wanauza shilingi 10,000 na kuendelea. Hii ni miti mizuri sana, matufaa ya na uzaaji wake uko katika kwa mwaka unaweza ukazaa mara tatu mara nne.
Huu hapa matunda yake ndo kama hapa anakuwa shaiva.
Yes, huu hapa. Matunda yake hapa tayari yameshaiva. Kama hapa. Haya hapa.
Ile lishaiva tayari.
Ili tayari imeshaiva. Kwa hiyo ni matunda mazuri na ni matamu. Na hapa kwetu unakula tu.
Unakula tu.
Na hapa kwetu sisi tuna mwingiliano kidogo wa kima, kwa sababu sisi hatuko mbali na hifadhi ya Masingini. Kwa hiyo kima wanatoka wanakuja katika ile eneo, kwa sababu ni eneo ambalo limehifadhiwa vizuri na haya wanatumia kama matunda.
Mojawapo ya malengo ya kampeni ya Zanzibar Kijani ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Kwa kweli lengo la programu hii ni kuhakikisha inaendelea kuenzi maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwanza tunajitahidi na tutahakikisha tunawahamasisha wananchi pamoja na taasisi mbalimbali kutumia nishati mbadala, kwa sababu watakapoweza kutumia nishati mbadala ipasavyo ndipo watakapoweza kuitunza miti, lakini ndipo watakapoweza kutunza mazingira na ndipo watakapoweza kuondosha athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hii program ukiangalia ndani ina nyanja nyingi, na mama yetu Mama Samia alipotoa maelekezo ya kutumia nishati mbadala, basi sisi humu tuliona kuna njia ya kuweza kufika na kuweza kutekeleza agizo lake kwa urahisi kabisa. Maana tukipanda miti tutakataza miti isikatwe. Ukikataza miti isikatwe, manake ambaye umemwambia asikate miti afanye nini? Apate njia mbadala ya kuweza kukidhi matumizi yake badala ya kukata miti. Kwa hiyo moja kwa moja ni kuwahamasisha wananchi kuweza kutumia nishati mbadala ya gesi ili kuweza kukidhi mahitaji, na kwa bahati nzuri hili nalo pia tumeshaanza kulitekeleza kwa nguvu.
Nafurahia upepo mzuri chini ya mti wa mtofaa hapa. Huu ni mti wa matunda maarufu hapa Zanzibar. Matunda haya hapa yanaitwa mitofaa, lakini pia ni maarufu kama apple za Zanzibar. Unapata lishe, lakini kiuchumi ukipeleka sokoni utapata pesa. Tunaona manufaa ya upandaji miti. Hapa Zanzibar tunahamasishwa kupanda miti kupitia kampeni ya Zanzibar Kijani ili kurudisha uoto wa asili, lakini ili wananchi wapate lishe, lakini vile vile kiuchumi tupate pesa. Lakini tusisahau kuwa uchumi wa bluu, hakuna uchumi wa bluu bila kuhifadhi mazingira. Mikoko ile tusiharibu jamani. Kule baharini ili watu wafanye shughuli za uvuvi, ni lazima mazalia ya samaki yale yahifadhiwe kama matumbawe, coral reef pamoja na mikoko. Kwa hiyo tuunge mkono juhudi za viongozi wetu wakuu wa serikali hapa Zanzibar. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi anahamasisha uchumi wa bluu, tutunze mazingira, tupande miti. Lakini pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kila siku kwenye majukwaa mbalimbali anahamasisha wananchi wapande miti, wananchi wasiharibu misitu, wasikate miti kwa ajili ya kwenda kupikia kwa kuni, kupikia mkaa, watu watumie nishati safi ya kupikia. Hakika Tanzania Kijani chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inawezekana. Zanzibar Kijani chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi inawezekana.
Tanzania Kijani inathaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.